Dokta, kidogo umetueleza kwenye upande huu wa taaluma. Sasa turejee katika mchezo ambao ulikutanisha Yanga Afrika na Simba kwa tukio ambalo lilitokea la beki wa timu ya Yanga Afrika Kibwana Shomari. Aliumia, alipata injury ya kichwani, aligongana na mchezaji wa Simba ambaye ni Kibu Dennis. Alitoka nje ya kuendelea na mchezo, alienda kutibiwa, lakini ameitwa kwenye timu na amejumuishwa na tumeona amejumuika. Vipi kwa usalama zaidi kwa afya yake? Anatakiwa kucheza kwa
Ni kweli katika mchezo ule aliumia Kibwana Shomari pamoja na Kibu Dennis. Kwa kweli tunawapa pole wote kwa sababu wale ni wachezaji wetu na lengo lilitakiwa wacheze mwanzo mwisho, lakini bahati mbaya ndio wakawa wamegongana, wameumia. Mimi binafsi nawapa pole wote na nitazungumzia kwa upande wangu wa Kibwana Shomari. Baada ya Kibwana Shomari kugongana na mwenzake alipata jeraha kichwani. Kwa hiyo kilichofanyika ilikuwa ni kufanyia uchunguzi wa lile jeraha. Sawa eh? Baadaye tukaona kwamba jeraha lile amechanika ngozi ya kichwa. Amechanika ngozi ya kichwa. Kwa hiyo haikuhusisha mfupa wa kichwa wala haikuhusisha viungo vya ndani vya kichwa kama vile ubongo. Kwa mfano kama ubongo ungehusika, lazima inawezekana angepata maluelue, inawezekana angepoteza fahamu, ingewezekana kwa muda fulani angekuwa hajitambui, angepata kizunguzungu. Lakini bahati nzuri yeye alichanika ngozi ya kichwa. Kwa hiyo kutokana na ukubwa wa mechi ile na mwenzake kwa vile naye aliumia zaidi, walichukuliwa moja kwa moja na ambulance mpaka hospitali ya Rufaa Bugando. Kufika Bugando walifanya matibabu ikiwa ni mojawapo ya kumshona lile jeraha. Walimshona lile jeraha na alirudi hotelini muda ule ule. Alivyorudi hotelini muda ule ule, niliendelea kumwasesi kwa sababu unapoumia kuna madhara ya sasa na ya baadaye. Wakati ule hakuna madhara ambayo kwa mfano ametokea kupata kizunguzungu, hakupoteza fahamu, hakusikia maumivu makali. Lakini baada ya kuendelea kumweka chini ya uangalizi mpaka baadaye ikawa hana dalili yote ambayo inaonyesha kwamba labda viungo vya ndani, ubongo umepata athari. Kwa hiyo ikaonekana athari imebaki tu kwenye ngozi ya kichwa ambayo imeshashonwa. Na kwa upande wa timu ya taifa, timu ya taifa ina utamaduni mmoja kwamba kabla wachezaji hawajaitwa, wale ambao wanawafikiria kuwaita wanawasiliana na mimi, bwana, kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu, tunaomba taarifa zake. Mimi naanza kutoa taarifa, aha, Bakari Mwamnyeto yuko vizuri, yuko fiti, mazoezi yote anafanya kila siku na mechi zote anacheza kwa dakika 90. Na unaweza kuambia kwamba mechi ya mwisho aliyocheza labda ni mechi na Simba na Yanga ambao wamecheza kwa dakika 90. Tuko pamoja. Faisali unaelezea hivyo hivyo. Msheli, nasema Msheli mazoezi yote anafanya na yuko fiti, na mechi ya Simba na Yanga alivaa kama mchezaji wa akiba. Unaeleza ukweli. Yuko fiti, mazoezi yote anacheza, na mechi yake ya mwisho ilikuwa Yanga na Simba, alivaa kama mchezaji wa akiba. Kwa hiyo hiyo inampa picha yule fitness coach na daktari kwamba kweli huyu naye yuko fiti. Tuko pamoja. Kibwana Shomari ndani ya dakika fulani aligongana na mchezaji mwenzake, sawa Aliumia, tukamtoa nje kutokana na jeraha alilopata. Tulimkimbiza hospitali, alishonwa. Hali yake ni nzuri kwa sababu hakupoteza damu nyingi. Unapochanika jeraha kuna uwezekano wa kupoteza damu nyingi au damu kiasi. Lakini nasema Kibwana Shomari hakupoteza damu nyingi, hana athari kwenye mfupa wa kichwa na hana athari ndani ya ubongo. Kwa hiyo yuko salama, ni jeraha tu la kawaida ambalo limeshashonwa. Kwa hiyo muwe naye tu na tahadhari kwamba asije akafanya mazoezi ambayo yanaweza akafanya ile, kwa sababu alishonwa, amini zile nyuzi zikafumka, tunaita kugepu. Kwa hiyo tunatoa taarifa kama hiyo. Kwa hiyo nao wanajua kweli Kibwana Shomari aliumia, lakini yuko stable, Hakupoteza damu nyingi, sawa eh? Hana athari kwenye mfupa, hana athari kwa ndani. Kwa hiyo hakuweweseka, hakupoteza fahamu wala hakuwa na kizunguzungu. Kwa hiyo yuko salama, unaambia kwa hiyo tunamleta au chini ya uangalizi wenu. Na bahati nzuri tunaelewana vizuri, tunaheshimiana, maisha yanaendelea.
Kwa hayo mafupi sana mimi daktari, na nikushukuru sana, labda kama unalo lolote la kuambia labda wananchi, wanayanga kwa ujumla.
Mimi kwanza nawashukuru nyie kwa sababu mmenitembelea na mmetaka machache kutoka kwangu. Sidhani kama nishawahi kuzungumza mengi ya historia. Wengine hawajui nilianzia wapi, wengine hawajui nina utaalamu gani. Wanavyoniona tu nakimbia uwanjani, wanajua huyu anaenda kunyosha misuli, anaenda kunyosha mifupa, lakini kumbe mimi ni mtaalamu wa vipimo vinavyotumia mionzi, sauti, sumaku na nini, vitu vinne hivyo. Kuna sauti, mawimbi, mionzi na sumaku. Kwa hiyo hata nilipokuwa kazini niko kwenye vipimo vya ultrasound nafanya, niko kwenye vipimo vya kutafsiri majibu ya mashine kubwa hizi, kama ni CT scan, kama ni ultrasound.
Nikushukuru sana dokta.
Mimi asante sana. Uliniambia nini cha kuambia Watanzania?
Cha kuambia hapo.
Aha, mimi nataka Watanzania waelewe kwamba sisi ni wamoja. Tusiwe na tofauti zozote, na wakumbuke kwamba kuna maisha mengine baada ya nini? Baada ya mpira. Unapokuwa ndani ya mpira usije ukafanya vitu ambavyo ni tofauti na maadili ya nchi au maadili ya taaluma, kwa sababu kuna maisha mengine baada ya mpira. Tupendane, tuheshimiane, tushirikiane, ndio maisha, na hayo ndio maamrisho hata ya Mwenyezi Mungu ya vitabu vyote na dini zote, yanatushauri tuishi katika hali kama hiyo. Karibuni sana.
Dokta, asante sana.
Amina, nashukuru sana.
Na mtazamaji wa J&R Mtita TV, umemsikia daktari wa Yanga huyo Mngazija akizungumza yale machache, taaluma yake, wapi alikotoka, amezunguka wapi na wapi, ametupa yote, lakini ametuhakikisha kwamba afya ya mchezaji wa Yanga beki Shomari Kibwana iko salama kabisa na itatumikia timu ya taifa. Nikushukuru na nikutakie wakati mwingine. Jina langu ni David Felician, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Asante.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.